Ukifa tutakuombea tu, utaenda mbinguni. Niko mimi na wamejipa majina, ni profeti nani, ni profeti fulani, mimi nitakwenda, nina uwezo. Wewe endelea kufanya mambo yako, fanya kazi tupate hela. Hata kama mmoja akasema kwamba mimi niwazuie watu, niwakemee, niwazuie wasizini, mimi kila siku hizo pesa wananiletea. Bwana saidia sana. Wakasema hata kama enda kujiuliza mimi niletee sadaka tutakula. Hasina muda wa kufundisha mambo mengine mimi. Watafundisha leo hiyo. Nataka nikwambie Yesu alitoa onyo, siepushe na hao vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wamejaza watu wengi kwa sababu njia hiyo ni pana, inaelekea katika upotevu. Watalitumia jina la Yesu vile vile, lakini wewe utagundua kwamba hapa niko katika njia isiyo salama. Utashindwa kuacha uovu, utaona uko sahihi, utatetea mavazi ya kikahaba, utatetea lugha za ulimwengu, utatetea mapambo ya dunia hii, wewe uliokoka. Nikasema siku moja fundisho limebeba hatari, linaweza likamuua mtu na linaweza likamwokoa mtu. Hey, nimalizie hapa. Kwa nini ninahubiri habari ya mbingu mpya? Yohana anafunuliwa sehemu palipo safi. Nikurudishe katika kitabu cha Mathayo sasa. Masikani ya Mungu i pamoja na watu wake. Masikani ya Mungu i pamoja na kila mmoja. Atakapoliamini jina hili ataokolewa, atapata uzima ndani yake. Anazungumza kitabu cha Mathayo. Wamekuwa wakijifundisha wengi sana, lakini ndani yake kuna siri. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini apate uzima, asipotee. Usikubali kupotea, mtu wa Mungu, neema bado ipo. Wakati umeisha, tunaokoka tu kwa ajili ya kujiepusha na hukumu sasa hivi. Usiokoke kwa ajili ya mambo mengine, okoka na kuacha ubaya tu, ili uweze kuokolewa, unyakuliwe. Ziko siku mbaya zinakuja utakapoenda, na watakaoenda ni wachache sana. Sidhani kama wewe utavumilia. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Ufunuo, watu wanaonyeshwa ambao watakuja kwenda baada ya ile vita ya Magogu na Magogu. Anasema ya kwamba watakuwa watakaenda 144,000 tu. Angalia dunia itakuwa na watu wangapi, alafu waende watu 144,000. Bwana atusaidie sana. Watu watajiokoa kwa damu zao, watachinjwa, mauti itaondolewa, watateseka, watakwambiwa ukimkiri Yesu Kristo tunakuchinja, ukimkiri Yesu Kristo ukata mikono na maumivu itakuwa ni balaa. Lakini ambao watamkubali mpinga Kristo watakaa kitambo wakifurahia, watatawala wakati huo. Lakini nataka nikwambie watu watakaokubaliana na maumivu waliotenda dhambi watakaoenda kupata neema na kuokolewa, watakaokubali kuteswa na kuchinjwa na kujiokoa kwa damu zao wenyewe. Maanake wakati wa damu ya Yesu Kristo haitatenda kazi tena kama wakati ulio nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu angalia, anasema kwamba hesabu tunaona watakapoenda ni idadi ndogo sana. Je, wewe Mtanzania utaenda? Yaani watu 100, yaani watu 144,000 tu ulimwengu mzima watakaochukuliwa, ndipo Kristo atakuja kuiamua ile vita ya tatu. Yesu Kristo atusaidie sana. Utakuwa ukipiga tarumbeta namna hii, na mimi nitakuwa nikipiga, nitakuwa nimeshakwenda mimi tayari, lakini kuna roho mbili zinashuka duniani, roho ya Elia na roho ya Musa, zitahubiri kwa kasi kuliko kawaida, zikiwaambia wale wachache, jitahidi tu, kubali kukata mguu, uokolewe tu, ukose na hii ya pili, usikubali. Anasema heri watakaopata nafasi katika ile unyakuo wa kwanza na ile siku ya kuchukuliwa kanisa, yaani tutakuwa tukipiga tarumbeta namna hii. Yohana sauti ya mtu nyikani atakuwa akisema na wewe namna hii, lakini inawezekana utakuwa umekataa, unajiona ni mjanja sana, utakuwa ukisema achana ya shamba nao wame. Nataka nikwambie hivi, sikiliza, akafungua kinywa akajaribu kuwaeleza wachache watakapoingia. Wakati wa parapanda ni watu aina gani wataingia? Nikusomeni kuache rafiki yangu mtu wa Mungu na Paulo Mathayo anasema mtajipatia raha baada ya kuwauliza mapito ya zamani, hii wapi injili njema, na tutapita hapo. Injili kupimwa katika mafundisho ya mitume, wala sio mafundisho mengine yalituliyoletea nyakati hizo nazo. Ndio maana mioyo ya watu imekuwa migumu, tumekuwa na walimu wengi.
Kelele tu hii, simalize uende. Wananiambia hivyo, inawezekana kuna mtu. Jiandae mpendwa, hizi hali.